Ugomvi wa mapanga, visu, bunduki.
Vipi mwanangu? Basi vipi sasa mwanangu?
Sema fresh na kama wenyewe hawajaniona, si unajua ni
Sasa dogo Bili, mwanangu wewe unajua kabisa kama wazee unakimbilia maskani mwanangu iliweje sasa mwanangu? Eh?
sikia nikuelekeze kitu mwanangu, sikiliza basi mwanangu.
Umezingua mwanangu. Ah, umezingua Bili mwanangu, umezingua. Uzu kimbia wazee kukimbia maskani sasa kama ipo mwanangu.
Mimi na uhakika wenyewe hajaniona.
Hajakuona vipi sasa una hakika gani mwanangu Bili?
Yaani hapo mpaka naingia hapa au sio?
Eh.
Mimi hajaniona. Ndio maana kwambia tulia, kausha, pita ponye ashapita hapo.
Ah.
Sio yeye kaunganisha hivi, mimi nimegeza zangu hivi au sio?
Eh.
Sema ponye. Noma tu mwanangu.
Kama vipi sasa?
Si unampata demu wangu Chaupele?
Chaupele ashazingua si ndio?
Chaupele kazingua. Dakika za mwisho.
Akazingua.
Sikiliza sana kuelekeza.
Atwenzetu mwanangu.
Tulia.
Tatulia vipi Bili sasa mwanangu?
Ishi vipi?
Eh.
Umeona? Mama mtu sikanivutia wao, kuna muda kaniambia wewe ingia. Mimi nimeingia hadi pale dakika za mwisho nikametiwa katika mjumba fulani hivi. Oa, mara hapa katokea bwana wake. Hata alipotokea mwanangu penye kaja karibu shule mwanangu ka bonge la noma, au sio?
Wamekuzingua wewe?
Au akaleta noma.
Atwenzetu basi mwanangu twenzetu mwanangu amekuzinguaje?
Tulia basi, tulia basi nikumalizie basi. Oa. Wewe muna kana kisu akanitolea kisu. Mimi dakika za mwisho kabidi ile nimebisha kabisa nikachimba.
Eh.
Baada ya kuchimba pale yenyewe nikaenda pale kutoa blaza punyeto punyeto turudi.
Ndio.
Tumerudi hadi pale, rudi pale muna yupo. Wewe chezesha huku na huku ile na mtu hapa katokea. Kutokea chezesha na kaja na mzee mwanangu, sio mzee yenyewe hapo ile dakika za mwisho kaanza kutunganishia mwanangu wote kutoka Kibati.
Ah.
Oa. Sio poa mwanangu, yani mpaka kufika hapa yani hapa naanza kuhusu blaza punyeto kwa kwenda sio itakuwaje na kwa kimkamata na sijajua yani itakuwaje mwanangu.
Oh, sasa sikia Bili mwanangu. Umesikia Bili sasa kusikia wanakuambia mwanasikia. Hapo mwanangu sio pa kukaa. Yaani kama umekimbia wazee mwanangu, afu umekuja kuingia maskani, maana yako watakuwa wanakufuatilia mwanangu, unaweza kujaza nzi mwanangu. Eh, wanaweza kwa mikimbia kwa mtoto wanaingia watakukuta utajaza mavi ujue mwanangu dakika za mwisho. Umeelewa? Tutakufanya tuchomoke mwanangu.
Baridi hapa yeye anakusikilizia kama vitu wenzetu.
Tuzetu mwanangu.
Ugomvi wa mapanga, visu, bunduki, kupigana, kuumizana, kuwana.
Sasa mama, kwa tunafanyaje kuhusu hili swala la Kagobole?
Hili swala la Gobole limenichanganya, yaani limenichanganya, hata sijui nipite wapi niende wapi nikatafute huo msaada. Maana ukiangalia sana yule mtoto Punyeto kama katumwa kuja kwenye matatizo, kaongeza matatizo. Simu yangu kanichukulia, na simu ndio ilikuwa kila kitu kwenye maisha yangu. Nikitaka kukopa kitu mule mule, nimekosa kukopa, si ninge kabondi, ningetaka kumtoa mwanangu. Haya, akaichukua simu yenyewe, mimi nitamsaidiaje nafikiri?
Sasa mama, wewe ukisema hujui unafikiri tutafanyaje? Au masela zake yenyewe uko maskani nakwambia hapa kalipo. Wanachangishana michango huko. Kwa hiyo hapa bora tulivyokaa chini tujadili tu tunafanya, maana si ndo familia.
Tukae chini, ndio nishakaa, katoka. We sema tufanyeje, tupate wapi hela? Sasa ndio nakuhadisia kwamba hela inapatikana vipi, naambia ndio maswala, simu ndio kila kitu. Sasa hivi bila simu hapa mjini hufanyi chochote. Na ule mtoto yule sitomuacha, naenda kupita kijiwe hadi kijiwe,
Japo changamoto tunaishi nao.
Nakuja. Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama.
Samahani, nilikuwa namuulizia Kitoi pamoja na Tobias.
Ah, Kitoi na Tobias. Wapo ila kwa sasa wametoka. Kuna kazi wameenda kuzifanya huko.
Okay. Wana muda mrefu sana.
Mimi wameniambia tu wanatoka, lakini sijajua wanaenda wapi. Ambaye tu waenda kwenye shughuli zao.
Samahani, na kwa sasa wamesha shuti filamu ngapi?
Haijaisha, ni vipande. Kwa sasa hivi wamekuwa wavivu sana, yani wamekuwa wanaka wavivu sana kwenye kazi. Sasa sijui wewe uko na shida nao gani?
Hapana. Mimi ni rafiki yao. Rafiki yao tu wa karibu. Kwa hiyo unataka kuniambia filamu hata moja haijamalizika?
Ndio hivyo, filamu tu hiyo moja hajamaliza. Kuna wengine wanakujaga hapa wanawapaga kazi hawamalizi, ndio wanaishaga tu hivyo.
Nashukuru sana. So wakirudi utawaambia Rejea alikuja hapa.
Arajeni.
Yeah.
Okay. Karibu.
Okay. Asante sana.
Sawa, karibu tena.
Asante.
naenda kujiliza kugalagala mpaka wanaone huruma nini Masela waende wakamfuate. Masela si wanajuana, afu ule mtoto ajifahamu juu kaingia kwa pupa, ila upupa wake nitamuonyesha. Yes, kanifaa kunitisha tisha mapanga, muache.
Mimi naenda kujiza kwa yule mtoto anafanya fanya hivi yule. Na yule mwenye koti, naenda kugalagala pale, naenda kulia mimi. Wenyewe watajua cha kufanya, waniletee simu mimi. Sasa wakinipa simu ndo nitajua, nikipata hata bila soda nawapa. Imradi mimi niletee simu, ile simu niweke hata bondi. Nikamtoe mwanangu Gobole. La sivyo sina pa kuingia na madeni kila kona.
Yaani mimi mwenyewe hapa mama, kifupi sielewi. Ila nina wazo. Unaonaje nikaenda kwa mama mdogo nikaenda kuongea naye, maana yule mmeni askari anaweza akatusaidia.
Maamuzi ulioamua ni mazuri. Kina mako mdogo naye yuko busy hata kuja hajaja. Ila wewe nenda kwa sababu mnawezana, wewe nenda. Mimi hata muda wa kwenda kule sina. Mimi wacha nipalangane na yule kijana Punyeto. Wenda kwa mako mdogo. Sawa eh? Nakutakia kila la heri.
Basi sawa, mimi hapa nataka nikaoge niende, maana hizi nguo nimezivaa mpaka nahisi kama vile zinataka kuniamkia.
Sasa kwa sababu atakwenda sasa hivi, nenda kwenye ile ndoo kubwa kuna maji. Jimwage, nenda tu.
Ah.
Mimi sasa najiandaa nenda huko. Nenda mwanangu.
Wewe njoo njoo njoo. Kwa nini unanikimbia?
Baba, mimi nakuogopa bwana, izunguze msije kanilawiti.
Ah, sasa nisikize kwa makini. Yaani sio kwamba kila askari akiingia mtaani ndio anakuja kukamata watu. Yaani muda mwingine tunakuja mtaani huku kwa sababu ya kuhakikisha usalama wa raia pamoja na mali zao. Na mimi sina shida na wewe kama unavyoniona hapo. Na wala sina shida kukupeleka sehemu yoyote. Ila sasa shida yangu nataka unisaidie kitu hichi kimoja.
Shida gani tena baba, mbona unataka kunipa mzigo?
Nahitaji ushirikiano wako. Hapo naponiona nipo kazini hapo. Kuna watu baadhi na watafuta. Ila kuna watu baadhi pia nimeshakamata nimeweka kituo cha polisi.
Watu gani? So sisi tunachofahamu hapo kwamba ni Gobole ndo amekamata. Watu gani tena wengine wamekamata?
Ah. Kuna vijana wawili tumeshakamata asubuhi, tumewapeleka kituo cha polisi. Lakini pia kuna kijana ambaye alikuwa ni sugu kabisa. Yaani maarufu kwenye matukio haya, ndio alikuwa kiongozi. Ni kijana mmoja anaitwa Chacha.
Inna lillahi. Chacha kakamatwa? Mzee wa vishima utamu.
Vishima utamu ndio nini? Unaongea nini mbele ya serikali? Hata nisikilize. Ila nasikia kwamba kuna vijio vingine hivi viwili. Ila na imani wewe utakuwa unajua viko sehemu gani. Kwa hiyo ndio nakuomba unionyeshe hivyo vijio viko sehemu gani.
Baba, mimi kusema ukweli ndiyo pikipiki posta, lakini sasa hivi sijui kijiwe wala kidongo. Yaani hizo habari za sasa hivi mimi sizifahamu kabisa. Mimi najua tu nyingine tu zinazohusu labda za mke wako basi, lakini hizo za wauni mimi sasa hivi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kisula. Kisula.
Unasemaje? Unaniitia nini? Wakati pale director yako ananifokea, ulikaa kimya tu. Kama ningekuwa mpenzi wako usingenitetea wewe. Sasa naondoka, eti unanifuatia Kisula arudi. Nirudi kwa mwafaka upi kwanza?
Yule ni kiongozi, utambue. Alafu pia wewe ni msanii.
Sikiza nikwambie. Kwetu nakula, navaa, nalala. Yaani kiufupi kila ninachokihitaji napata. Kwa director wako asiniumize mimi kichwa. Afu isitoshe akasema kuwa anaweza akafuta sini zangu, akamleta msanii mwingine. Kwa mimi ni babaishi. Ninavyoondoka hapa, yaani hata pale hatua sipigi, naitwa kundi jingine. Tena nalipwa vizuri tu.
Kumbuka, hiyo ni director. Alafu mimi na director damu damu marafiki. Hey.
Eti wewe na director damu damu marafiki.
Sikia mwanangu, mimi nilikuwa natafuta kumbe mpo huko.
Kelele na wewe. Wewe ndo namba moja tena mbea mnafiki mkubwa wewe. Sasa hizi unajifanya unaongea unaongea nini?
Unajua Kisula anajua sana kuigiza. Ila kilichomponza ni kamdomo, ana kamdomo. Wewe mtu anakuja, yaani anamuuliza, yeye analopoka.
Mlinipanga, mlinipanga.
Sasa sisi tulijua.
Sio kosa langu. Sio kosa langu. Kwani nilikuwa na haki ya kujibu vile kwa sababu hamkunipanga.
Kwa sababu gani?
Nilopaki nimeongea ukweli wangu.
Sasa sikiza mwanangu, hapo mwanamke una. Alafu kwanza sikiliza nikwambie bwana.
Wewe rekebisha kauli. Hana mwanamke kwa mimi mwanamke au gogo?
Utajua mwenyewe bwana, unakuja unalopoka vipi?
Bonge.
Mimi gogo.
Bonge. Nisikilize. Haya mambo hayakuhusu, hebu nenda huko.
Babu, sikiliza. Huyu kampeni simkute na asije. Kwanza director yeye ndio kumwambia vile vile, yani sasa alivyomfukuza. Babu, mwanamke una.
Nenda bwana Bonge, nenda bwana.
Usinitie chef mimi sasa hivi.
Naenda kumwambia yule director kaja kajia.
Nenda babu, hatujali sisi. Nenda kama faga faga kwa faga faga.
Bonge nenda.
Vitu mengine si. Nenda nenda nenda.
Kwa mama anakuza mimi
Bonge, tutaonana kambini wewe nenda.
Lazima asikilize mpenzi wake.
Yule ndo
Sawa, wewe katie chumvi. Haya yote ni mapito.
Kwa hiyo cha msingi turudi kambini, sawa? Director mimi nitaongea naye, atakuomba samahani na ataisha kabisa. Sawa mpenzi wangu eh?
Na sipo sawa, mimi nimekuelewa.
Yaani si ya kusikia vizuri umesema?
Najua tu nyingine za kuhusu mkeo tu, lakini hizo nyingine mimi sizijui kamanda. Sasa utakao nipige sizijui mimi sasa vijui.
Haya. Haya, hizo habari za kuhusu mkango ni habari zipi?
Sasa ukinikunja kama hivyo nitakwambia mimi sikwambii.
Wewe. Yaani hapo nilikuwa niko serious, nipo kazini hapa. Ukileta mzingo mimi nakutoboa masikio sasa hivi.
Basi baba sio kanigeuza Masai, nakwambia.
Haya, ongea sasa.
Sawa. Unakaba?
Wewe.
Una koo?
Sasa naona kwa hulioni hao. Wewe Hapo nishakwambia kutania serikali.
Sawa.
Haya, ongea sasa.
Sawa, chest.
Alafu mwenyewe ukileta maswali naweza nikakupeleka kituo cha polisi kwenda kulala hata siku mbili huko.
Sawa sawa.
Haya, ongea. Wewe. Alafu nishaona kabisa unaletea masiara. Hizo habari zako unazokuwa unaziongea una uhakika nazo.
Wallahi. Yaani ninamaanisha hizo taarifa. Mimi pikipiki posta nikikwambia taarifa yote inatoka kwenye mdomo wangu mimi ina uhakika 100% kiongozi.
Wewe.
Na nimeona kwa macho yangu 2 years. Kwa macho yangu mawili nimeona. Kweli sikutani.
Yaani ngoja kwanza. Yaani wewe una uhakika kwamba yani mtoto wa mwenyekiti anatembea na mke wangu?
Ndio maana nikakuuliza unakaba, maana yake sikutaka nimekunong'oneza hivi usiseme hadharani. Huu majirani wa mtaa huu wa Mbeya, ndio maana nikakunong'oneza kimya kimya. Wewe tena unasema kwa nguvu.
Ah, poa, toka. Toka, nenda. Uliko unaelekea wapi?
Mtwara.
Mtwara? Ah, nenda toka. Ah. Mtoto wa mwenyekiti anatembea na mke wangu. Sasa hapa inabidi sasa ili jukumu sasa niingilie sasa, niache mambo ya serikali nishughulikie kwanza ili hapa hivi. Na huyu sasa alishajichanganya.
Japo changamoto tunaishi nao, hivyo ndo ilivyo, tunaishi nao.
Mwanangu, kama nilivyokuambia nyumbani, baba yako akirudi tu nitaongea naye. Kwa hiyo wewe wala usiwe na wasiwasi wowote, sawa?
Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa, ila naomba ujitahidi sana, kwa sababu ndio msaada wangu mkubwa uliobakia.
Kunatakiwa umakini mkubwa sana kwenye hili, kwa sababu baba yako mdogo sio mtu mzuri hata kidogo. Na maana gani nikisema hivyo? Baba yako katika hichi kitengo alichokuwa nacho hajawahi kushindwa kitu hata siku moja kwenye hizi kazi zake anazofanya. Na ufia Gobora si akajiingiza sehemu mbaya zaidi tukashindwa namna ya kumnasua.
Sawa mama mdogo.
Sawa mwanangu, ila usijali, kuwa kawaida. Haya ni mambo madogo na yataisha. Sawa mwanangu eh?
Sawa mama mdogo.
Haya.
Basi acha mimi niende.
Sawa mwanangu, usikae kinyonge.
Yaani wewe ndugu yangu unatembea kama mbuzi. Toka niko kule nakuita tu unisikii. Masikio umepeleka wapi wewe?
Poa, sikia. Wewe zungumza kichokuleta kitu gani, sawa?
Yaani basi watoto wa Bad Street. Kwanza wewe ndio hapa mimi unipe pole maana nimepigika huko mimi kwa ajili ya kwako wewe, nimedefense mimi.
Umedefense?
Nimekusaidia wewe usipate majanga. Nimepigika huko.
Wewe sikia, yaani wewe unaweza kuniwekea mimi ulinzi? Ulinzi wa aina gani unaniwekea wewe?
Yaani tatizo watoto wa Bad Street nyinyi ndio shida yenu iko hivyo.
Mimi nitakuja kufa nyinyi mpate shida. Kwanza unatoka na huko unaelekea wapi sasa hivi? Kwanza ngoja. Wewe huko wewe unatoka unaenda.
Mimi unavyoniona hapa naelekea zangu kijiweni, sawa? Kwa hiyo hizo njia zako unazoniletea hapa mimi sikuelewi kabisa. Wewe kama vipi kausha tu.
Kwa hiyo ina maana wewe unatoka na hapa unaenda kijiweni. Seke seke lote lilotokea hapa wewe hauna habari? Au mnapenda ajira nyinyi watoto wa Bad Street?
Wewe umeanza wewe.
Hai.
Tena umeanza kabisa sekeseke hizo sekeseke gani? Ushaanza sasa kuchokocha chokocha mambo udakuda kwako, unataka kuniletea mimi, si ndio?
Hii.
Oya, mimi unanichelewesha bwana.
Kwa hiyo wewe una habari kama ndugu yako Chacha rafiki yako kabisa Adamu kakamatwa.
Unasemaje wewe?
Chacha kakamatwa. Una habari hiyo?
Chacha amekamatwa?
Karibuni wanangu.
Asante bibi mkubwa, shikamoo.
Marahaba, mjambo?
Tujambo za hapa.
Marahaba. Bora mlipofika. Maana nimewatafuta Bad Street mzima. Mje mnisaidie wanangu, yaani hata sijui nifanyaje. Niko peke yangu, nikitegemea huku labda huyu atanisaidia, na ndo hao wananiharibia.
Taarifa zako zimefika na tunaelewa kila kitu kuhusiana na mwanetu. Kwa hiyo pale kijiweni kwetu sisi tumepitisha pitisha donei nini kwa masela, tumechanga changa mazingira, tunajua jinsi gani tumekuja kwako, tunajua jinsi gani tunaongezea kumtoa mwanetu kutokana na kule sio kuzuri.
Nyinyi mnaongelea Gobole?
Sasa tuongelea nani bi mkubwa na kajua kabisa kwamba pale brigedia wetu, unasemaje mwanangu?
Wewe zakati wetu aoze tu, sisi tunakaza kiasi hizi. Sisi tumefanya mpango, tunamchangia mchangia hapa, tumaliza kila kitu na kumkomoa mwanetu. Haina kwa mama kwa na amani mama yangu chali leo, sisi tuna mtoto mchangia kitu tunaisha. Wewe kuwa na amani kabisa.
Na hata sijawatafutia hilo. Sijawatafutia hilo.
Vipi tena mama?
Hilo dogo kuliko hilo nalo mimi.
Vipi tena?
Nyinyi mwanangu Gobole kakamatwa juzi tu. Leo wenyewe hakunikaba.
Wewe sikia, yani jinsi ninavyomfahamu mimi Chacha, alafu na amekamatwa kila sile, wewe muongo. Mimi wewe nakufahamu vizuri wewe.
Inna lillahi.
Wewe vipi bwana wewe?
Sikia baba mjomba, nikwambie kitu moja. Mimi hapa sasa hivi unavyoniona nimetoka huko. Nimekutana na kanali mwenyewe kabisa wa jeshi. Kanikamata mimi, kanipiga kweli kweli, kanipiga ndio kaniambia kwamba Chacha kakamatwa. Na hata hivyo ametuma kikosi chake kimeingia chaka tu chaka. Bad Street nzima hii baba imejaa combat tu. Wanakamata kama nini. Sasa wewe unavotoka na hapo unaenda unajitafutia matatizo. Eh bwana, msitaki kula ugali wa bure.
Ngoja kwanza. Ah?
Sasa ndugu yangu, limechafuka.
Sasa sikiliza mwanangu nikwambie, sawa? Kama hizo taarifa unazonipa umebunibuni tu mradi kuja kunichanganya mimi akili zangu, tutagombana.
Wewe bwana, wewe pikipiki posta tu.
Unanijua vizuri, nadhani unanijua vizuri. Si umeelewa mwanangu eh? Sio unaleta taarifa ambazo hazieleweki, taarifa za ajabu ajabu, mimi nitakuzingua hapa.
Nakwambia nimekamatwa na kanali wa jeshi ndo kanithibitishia kwamba hapa katoka huko kamwaga kikosi na wameshajua kwamba mna machaka mapya, mnavijue vipi ambavyo mnajificha.
Ah?
Sasa humo mote anaenda kumwaga askari. Wewe uko wapi wewe?
Baridi mwanangu, sikia wewe tula.
Eh?
Wewe niachie mimi, nitajua nini nafanya.
Sasa ni tule vipi sasa?
Wewe kausha hapo, ushanipa taarifa kwamba Chacha amekamatwa. Mimi naelekea zangu hivi najua mwenyewe kausha. Si umeelewa?
Wewe ni tule vipi? Wewe shenzi nini?
Haukaba nani tena bi mkubwa? Kuna nani wakukaba katika area hii? Nani wakukaba wewe katika Bad Street hii? Kila mtu anaelewa hii Bad Street. Oa wewe, sisi ndo makontawa. Au unasemaje mwanangu defender?
Ondoka tofauti au vipi?
Nimekabwa mchana kweupe.
Au kabarana na ukaba mama yangu hapo kwa unyonge.
Kanikaba dogo punyeto. Mtoto yule.
Punyeto.
Punyeto.
Kanichukulia simu yangu, kachukua mpaka soda.
Ni punyeto anaenda mtu mzima sasa anajienda na kunya au vipi?
Punyeto mtoto wa juzi tumbo tumbo.
Anakunya mtaani sasa yeye ndo anakunya au vipi? Kila mwanetu hayupo hapo na anakunya yeye mtu mzima kabisa unamjua ndo punyeto na pia punyeto sasa hivi.
Na kilicho nikera, wala hata alipokunywa ile soda, ile simu ndio ina kila kitu.
Toba.
Oa bi mkubwa, sikiliza ujue. Unaongea una uhakika nayo?
Ikuwa punyeto tunamjua vizuri punyeto.
Kanywa soda mbele yangu,
Punyeto tunamjua vizuri.
kanaambia lete tambo bi mkubwa, na ile simu ina kila kitu.
Oa una uhakika kama ndo wewe ndo lokaba na ndo lochukua?
Yaani mimi nimewatafuta nikawataka hiyo simu yangu, kwa sababu simu yangu ina kila kitu. Nakopa mikopo namba ile, nafanya kila kitu ile, vikoba namba ile. Kwa hiyo sasa naomba nipiganieni nipate simu yangu, mtakuwa mmenifanyia kitu kizuri kweli.
Ng'ombe nguo unaamini kabisa. Punyeto unamjua vizuri kwani mkubwa yule.
Huyo Punyeto alikuwa rafiki yake Gobole wa zamani, tena mchana kweupe.
Huyu
Oa bi mkubwa, sikiliza wana. Bi mkubwa anajua kabisa kwamba sisi hatuchekeshi. Alafu unapotoa taarifa kuwa na uhakika nazo, sisi tukanya hapa mtaani hapa sisi tukaonekana jao ujue. Kwanza jambo la mwanetu sisi hatujalimaliza swala la Gobole ujue. Tuko katika hali kuhangaika hapa, tumevunja mpaka vibubu kwa ajili ya kumtoa mwanetu.
Hilo swala la Gobole mimi ndio silali hata usingizi nikimuwaza mwanangu.
Mkubwa. Unasikia?
Leo inaniuma kuwashinda nyie. Nimekuja kule tuongee yote, lakini nitaongeaje kwa yule mtoto kanikaba?
Jambo kama
Yaani Punyeto mtoto mdogo wa juzi anakabali bi mkubwa kusema kontaa tupo mtaani. Yaani hata kama mwanetu hayupo Gobole, oa bi mkubwa, tambo lako linarudi. Sikiliza, sasa 26 45. Si wale wauni ambao hatuna namba. Tukamata tunafinya, tutampoteza bi mkubwa.
Tutamchekenya.
Ah, usimfanye chochote. Mimi nachotaka simu yangu tu.
Sikiliza, wewe punguza pressure. Kama tumeweza kupika makande kwa kuni mbichi mpaka zikaiva. Oa wewe yule mtoto mdogo tu kuni kavu. Wewe tulia bi mkubwa, punguza pressure. Kuwa na amani bi mkubwa.
Sawa nangu. Sawa nangu.
Sasa ninatoka.
Ah, nenda ndeni.
Tunashughulikia swala la Gobole na swala la mtoto Punyeto nalimaliza kimya kimya, simu yako narudi.
Sawa nangu, mimi nakusikilizeni, nina la kusema. Mimi hata mtu wa
Haina dati mama.
Oa tondoke.
kazi sio mkiwa.
Baridi bi mkubwa, tondoke.
Kuwa na amani.
Twende babu.
Ugomvi wa mapanga, visu, bunduki.
Nazoea watu
Watu wenyewe nao nimewaita lakini naogopa. Maana kila muone nitakayemuona sasa hivi namuogopa. Wasije wakanikaba, bwana hata nimewaitia nyumbani.
Ugomvi wa mapanga, visu.